Tena tuna maadhimisho ya 19 ya siku ya wahandisi inafanyika Dodoma, kilele chake ukumbi wa Jakaya Kikwete tarehe 22 na tarehe 23. Siku ya kwanza ni siku ya ufunguzi, lakini shughuli zitaanza na itamalizika tarehe 23. Tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Ujenzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa. Shughuli za awali zimeshaanza leo, baadhi ya maonesho yameanza na washiriki wanapokea sasa hivi vifaa vya mkutano wetu na kujiweka sawa, kuwa karibu na eneo, kuzoea uwanja kabla ya shughuli yenyewe kuanza kesho. Madhumuni ya kuwa na siku hizi mbili au wiki hii ni wahandisi kutoka nje kujipambanua, kuelezea majukumu yao katika kutekeleza sehemu yao katika ujenzi wa taifa. Pia ni sehemu yetu ya kupata mrejesho kutoka kwa wale tunaowasimamia na kupata maelekezo kutoka serikalini. Ni kusanyiko kubwa, litakuwa na shughuli mbalimbali. Wahandisi takriban 3500 watahudhuria. Tuna wageni waalikwa pia kutoka ndani na nje ya nchi, kutoka vyama dada East Africa watakuja, watakuwepo pamoja na sisi. Ni shughuli zingine muhimu zitakazokuwepo pale ni maonesho. Kuna maonesho, kuna mabanda si chini ya 80 ambapo tutaonyesha kazi zetu za kihandisi, tutaonyesha research, tutaonyesha academia, tutaonyesha pamoja na biashara ambazo zinaendana pamoja na sekta ya uhandisi. Kwa hiyo wadau wetu watakuwepo pale kwenye yale maonesho, tutaonyesha teknolojia mpya. Kwa ni sehemu pia ya kujifunza na kujitangaza na kufahamiana. Siku ya ufunguzi tutapokea hotuba kutoka kwa viongozi wetu na maelekezo, na pia sisi tutaeleza bodi inafanya nini na tutatoa maelekezo pia kwa watu tunaowasimamia. Lakini pia kutakuwa na mada za kitaaluma, teknolojia mpya sasa katika miradi hii ya kimkakati yote imekuja na mambo mapya makubwa mazuri. Ni muda wa uhandisi na wadau wa sekta ya uhandisi kujinoa upya na kujua sekta hii ina uelekeo gani. Lakini kutakuwa na shughuli ya kukaribisha kundini wahandisi wapya. Tunawapa usajili mpya, wengine wana upgrade usajili wao, na tutaapisha zaidi ya wahandisi 400. Kiapo kile kinasisitiza wao kuweka maslahi ya umma mbele na maslahi yao yawe nyuma. Mhandisi ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo tutakuwa na shughuli ya kiapo. Lakini pia tutashangilia vijana wetu ambao wanamaliza shule, wale waliofanya vizuri. Tutatoa vyeti na zawadi na kuwashangilia vijana 36. Katika hao 10 ni wa kike na 16 ni wa kiume. Inasaidia sana wao kufahamika na kuingia katika soko hili la taaluma na ajira. Kauli mbiu ya shughuli yetu ya mwaka huu ni ubunifu, weledi, maendeleo endelevu, mtazamo wa kihandisi.